Mimi naitwa Mary Yuda, kwa moyo mkunjufu na kukaribisha. Nipo na Semeni Lukaga, mwanasaikolojia, na mada yetu ya leo tunaangalia wazazi ama walezi wa kizazi kipya na
Yaani kama wewe umejawa na mambo mengi ya ovyo ovyo kichwani, yaani kisaikolojia, lazima tu utawaathiri na zile tabia zako ambazo unajifanya kuzificha.
Kujificha.
Ni pale ambapo sasa wameshaelewana, wamesomana tabia, huyu karidhika na mwenzake, hii tabia mimi naibeba kama ya kwangu, haya matatizo unayavaa, wamesha hapa, tutakuwa kwenye shida na raha na kadhalika.
Naomba nikukatishe kwanza. Inachukua muda gani kitaalamu
Ndio.
kutosha kumsoma mwenzako kwamba sasa Semeni awe wa kwangu, nimeridhika, yani nimejiridhisha?
Okay. Yeah.
Muda gani unatosha?
Yeah. Kama wote mnatenda haki, kama wote mnatenda haki, yaani mnatenda haki kwa maana kwamba mimi sifichi tabia zangu mbaya, wewe ufichi tabia zako mbaya, hakuna aliyekamilika.
Tunatenda haki kwa maana hiyo. Okay.
Shida inakuja hapa, unapokuwa unamchunguza, unachunguza nini?
Unachunguza.
Kikubwa katika mahusiano huwa ni kwamba tunakosea sana kwenye kuanzisha. Yeye ndo mtu wa mwisho kusema, yaani ndo bosi pale, akitoa sauti wanafata.
Wanatii
Lakini akija nyumbani anakuta kauli zako labda ni za upinzani, lakini anapatikana mtaani kule muda mwingi, kwa sababu kule anapata comfort kubwa, anapata raha.
kuliko nyumbani.
Yeye akifanya tabia unazofanya wewe unaweza kumkemea. Kwa sababu wakati mwingine ili majibu ya kile unachokitaka yapatikane, inabidi wewe usiwe mfano. Yaani akikitafuta kwako asikione.
Ni mkanganyiko gani wanapata katika kulinda maadili ya vijana?
Sababu kwanza yeye mwenyewe ajielewi. Huwa tunauliza hili swali hapa mara nyingi kwamba hivi mzazi unaulizwa wewe kwa tabia zako ulizonazo, au wewe ungependa mtoto wako awe na tabia ulizonazo?